Katika laini tupo na Bwana Tom William Nyakabengwe, afisa habari mwandamizi, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Bwana Tom, habari ya asubuhi.
Njema, habari yako?
Salama kabisa, karibu sana. Unasikika moja kwa moja kupitia Asubuhi Njema ndani ya Radio Kwizera FM kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Bwana Tom, nina jambo moja ambalo ndio linatusababisha sisi kuja kukuita wewe kuzungumza hapa kwa ile taarifa ambayo itoka katika magazeti siku ya Ijumaa kwamba NIDA itafuta namba kwa mtu ambaye hajachukua kitambulisho.
Ndio. Ndio.
Hebu tupatie picha ya habari hii jinsi ilivyo.
Labda kwanza niweke vizuri. Unajua lengo si kuwafutia watu namba zao. Lengo la NIDA ni kufanya usajili na kuwagawia vitambulisho vyao vya taifa kwa wakati. Na katika ugawaji huo ndio maana unaona tumeweka hata urahisi wa kuweza kufuatilia kwamba tumesema basi ulikuwa una udhuru, labda umesafiri au unaumwa, au labda wakati ulikuwa unasoma, labda mtu alikuwa anasoma Santa kwa waandishi Mwanza, leo yuko Ngara au yuko Zanzibar, au alikuwa Suza huko Zanzibar kaajiriwa Mwanza. Tukasema basi kuna masuala ya umbali na vitu vingine, hebu tupunguze. Mtu anapopata ujumbe amtafute mtu ambaye ni rahisi kuweza kumtumia. Anaweza labda akasema kama ni chuo basi unasema labda watu washamaliza, kuna dean of students pale kwenye vyuo vyetu, hebu tumtumie huyo mtu ambaye anaweza kufanyaje akakuchukua kitambulisho uweze kutumia. Sasa tumefanya hayo yote, tumekupa tena mwezi mzima, bado hutaki kuja kuchukua kitambulisho chako. Sasa na maana kwamba unakuwa ukihitaji.
Okay, kwa hiyo kwa taarifa hii kwamba namba zitafutwa iko sawa.
Iko sahihi, ni kwamba tunawasisitiza watu waje wachukue vitambulisho vyao kwa wakati.
Na mpaka mwisho wake itakuwa ni lini kwamba ili tangazo limetolewa?
Inakuwa pale ambapo mtu anapata ujumbe, kwa sababu ujumbe unatumwa kwa nyakati tofauti. Tunasema tangu ambapo mtu amepata ujumbe wake, kwa sababu wewe unaweza ukapata ujumbe leo, mwingine akaja akapata kesho. Kwa hiyo inatofautiana. Kwa hiyo tunaangalia ujumbe ulitumwa lini, lakini lengo ni watu kuja kuchukua vitambulisho.
Sawa. Mmetoa ujumbe kwamba ufuate kitambulisho chako cha NIDA kwa muda ambao umeweka, lakini kama hujaja kukifuata kitambulisho chako namba yako itafutwa, na mtu mwingine anaamua kupuuzia aone kama kweli itafutwa.
Ndio.
Na kama ikifutwa, je, itakuwaje? Usajili unaanza upya ama nini kinafuata?
Tutaweka utaratibu wa kufanya, kwa sababu ina maana kwamba ukifutwa, ina maana kwamba ni vitu vingi vitakuwa tu vimekwama. Hata simu unayotumia hapo ina maana kwamba utaendelea kuitumia, kwa sababu simu zote zimesajiliwa kwa namba za vitambulisho vya taifa. Lakini pia naomba tuweke vizuri, kuna watu pia wanatuma ujumbe wa kitapeli. NIDA inatuma ujumbe wa watu kuja kuchukua vitambulisho, si kufuta. Kwa hiyo kuna watu matapeli pia hapa wamekuwa wakidanganya TCRA, NIDA, sijui kitambulisho chako kitafutwa, fika piga namba hii, wanaweka namba ya Zantel, mara nyingi tumeona. Na tumekwisha toa taarifa kwa umma kwamba ujumbe huo ni si wa kweli, ni fake. Kwa hiyo watu wawe makini. Ujumbe wa NIDA unakuhamasisha kwenda kuchukua kitambulisho chako, sio kufuta. Hatujaanza kutuma ujumbe wa kufuta. Lakini ujumbe ambao press statement yetu ilisema kwamba njoo chukue kitambulisho chako ndani ya mwezi, baada ya hapo sio kitafanyika. Lakini kuna ujumbe aina mbalimbali umekuwa ukitumwa hapa katikati na watu ambao wana nia ovu na utapeli, hasa kuambia watu kwamba NIDA piga kwa namba hii, wanatumia namba za Zantel ambazo tumeziona, tumeshatoa taarifa kwamba namba yako itafutwa. Sasa piga namba hii. Nadhani wale wengi ni matapeli. Kwa wananchi wawe makini. Nadhani tu kubwa ambalo mwananchi anatakiwa kuzingatia sio kufutwa, aende akachukua kitambulisho chake
Okay. Yani kikubwa.
anapopata ujumbe. Habari za kusubiria uone kama jina langu Thomas, sio hilo, sio lengo la NIDA. Lengo ni kwamba mwananchi amezalishwa kitambulisho chake na anapewa raia wa Tanzania bure, akachukue kitambulisho chake bure, asisubiri faini na penalty nyingine ambazo si za lazima. Kwa hiyo nadhani ujumbe ambao mwananchi atakuwa aelewe kwamba jamani, kitambulisho changu kimetoka, ujumbe nimeupata, nenda kachukue kitambulisho.
Okay.
Una udhuru au umesafiri, umefanyaje, mtumie ndugu yako, mtumie rafiki yako ambaye unamwamini akakuchukulia kitambulisho, ili maisha yaende, uendelee kutambulika katika taasisi ambazo zinatoa huduma za kiuchumi na masuala mengine ya kijamii, ili uweze kunufaika kutambulika na kupata huduma hizo, badala ya kusubiri kuona namba ikifungwa.
Sawa, tuwaambie tu wananchi kwamba NIDA hawana lengo baya.
Kikubwa tu ni kwamba ukachukue kitambulisho chako, kimeshatoka, kakichukue kitambulisho chako ili maisha mengine yaweze kuendelea, lakini pia kuepuka ujumbe wa kitapeli ambao unakuwa unatumwa kwenye simu zetu. Bwana Tom, tukiwa tunahitimisha sasa, tupate ujumbe wako wa ujumla kwa wananchi wanaokusikiliza kwa sasa kuhusiana na suala hili la uchukuaji wa vitambulisho, lakini pia kuna wengine ambao inawezekana mpaka sasa tunazungumza hajawahi kabisa kwenda kujisajili apate kitambulisho.
Mimi nawasihi kwamba wananchi wanapofikisha miaka 18 wajitokeze kujisajili, wasisubiri matukio. Sababu kumekuwa na wimbi la watu wakisubiri katika ajira za walimu, polisi, uhamiaji, jeshi la wananchi, ndio wanaibuka sasa kwa wingi kwenda kujisajili. Sasa naweza kukuta wakati mwingine kuna changamoto za network, watu wameshindwa kufanya kwa wakati. Lakini pia kwa sasa ugawaji kwamba vitambulisho vikishazalishwa ukitumia ujumbe kavichukue kwa wakati, badala ya kusubiri mpaka siku ambapo unaambiwa nataka kwenda, umekuwa shortlisted kupata ajira, kwenda kufanya usaili sekretariat ya ajira maarufu wanaita Ajira Portal, ndio unaanza kukimbizana sasa kwenda kutafuta kitambulisho. Kwa hiyo wajitokeze tu kwa wakati na wasisubiri kupigwa penalti. Lengo la serikali na lengo la NIDA sio kuadhibu watu. Lengo ni kuwahudumia na kuwapatia huduma ya utambuzi na usajili ili waweze kutambulika na kuhudumiwa kwingine katika maeneo ambayo yanahitaji utambuzi. Kwa hiyo nawasihi tu kwamba wajitokeze kwa wakati, wasisubiri kusukumwa wala shuruti. Wafuate tu utaratibu, watakwenda pale. Vitambulisho kwa raia ni bure. Ikumbuke makundi mengine yanalipia, lakini serikali kwa kuwajali wananchi wake inawapa vitambulisho bure. Wageni, wakimbizi wanalipia vitambulisho, lakini wananchi raia wa Tanzania kwa mara ya kwanza anapewa kitambulisho bure, mpaka labda anapopoteza ndio kunakuwa kuna hizo gharama nyingine. Kwa hiyo waje kwa wakati. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30 alasiri. Kwa hiyo waje kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya wanapopata punde wanapopata ujumbe waje kuchukua vitambulisho hivi.
Okay, Bwana Tom,
Wasikubali naam.
umeongeza kitu hapa kwamba wageni wanalipia. Hii ikoje?
Wageni kwa vitambulisho vinatolewa vya aina tatu. Kuna vitambulisho kwa raia wa Tanzania ambavyo vinatolewa bure mara ya kwanza kama mtu hajapoteza. Lakini kuna wageni ambao wanalipia. Kwa mfano tuna watu kama wawekezaji wanalipia $100, wafanyakazi $50, watafiti, wanafunzi na wategemezi labda kama wenza wa mtu ambaye ni mfanyakazi au mwekezaji $20. Kundi la wakimbizi ambao wanatambuliwa na idara ya wakimbizi ambayo iko chini, idara ya wakimbizi ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na wanatambuliwa pia na shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, wanatakiwa walipiwe $20 na UNHCR kwa mujibu wa kanuni. Tukiamini kwamba hao wenzetu wakimbizi wanatoka kwenye nchi zao ambako kulikuwa kuna changamoto mbalimbali kama vita au njaa au mambo mengine. Kwa hiyo wamekuja kutafuta namna ya kuweza kukaa hapa kupata hifadhi kwa muda wakati tukisubiri hali itengamae kwenye nchi zao. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao, lakini kwa raia ni bure kabisa, hachagii chochote.
Sawa, na kuna baadhi tukiwa tunahitimisha sasa, kuna baadhi waliochukua vitambulisho mwanzoni vimeandikwa mwisho wa matumizi, yani expired date pale, labda ni mwaka 2026, 2028.
Ndio.
Ili linakuwaje Bwana Tom?
Ni kweli kuna vitambulisho vya mwanzo ambavyo vilikuwa vinaonyesha ukomo wa matumizi, vilikuwa vina expire date, lakini ukomo wa matumizi ulikwisha ondolewa na serikali. Kwa hiyo vitambulisho hivyo vinaendelea kutumika hata kama vinaonyesha vina tarehe hiyo. Kwa hiyo ukomo ulikwisha ondolewa, lakini labda kama mwananchi akitaka kubadilisha sasa awe na kitambulisho ambacho akionyesha ukomo huo ni utashi wake, na atatakiwa kulipia 20,000. Na hela hiyo hailipwi kwa wafanyakazi wa NIDA. Unakwenda ofisini pale unapata namba ya malipo ya serikali au maarufu kama control number, unaenda unalipia, unaleta risiti, unaandika sababu za kubadilisha kwamba kutengenezewa kingine, kwamba ni huko unataka kitambulisho ambacho hakina ukomo, baadaye tunakuchapishia kitambulisho kingine.
Okay. Sawa, kwa sababu mimi pia changu kimeandikwa mwisho wa matumizi. Ndio maana nilitaka niulize pia nipate ufafanuzi.
Ndio.
Kuna mmoja ameuliza kwenye swala hili la masuala ya kulipia kwa wageni.
Ni sahihi.
Anasema sisi tunalipia $150.
Ndio.
Hapa amesikia $100. Nadhani hii ilikuwa ni kwa wawekezaji, nadhani umesema $100 kwa sababu yeye anasema kwamba wenyewe wanalipia $150.
Ndio. Labda Tungepata eneo halisi labda tukajua changamoto ni nini, lakini kimsingi utaratibu uliopo ni kwamba unalipia $100 kwa wawekezaji,
Okay.
$50 kwa wafanyakazi.
Sawa.
Alafu kama una mtoto mwenye miaka 18 au mume au mke, $20. Kama ni mwanafunzi, kama nilivyosema watafiti, au unalipia $20.